Kwangu mimi ninapowaangalia vijana wengi ambao wamezaliwa na kulelewa ndani ya imani Katoliki, wanaielewa imani Katoliki na wanaielewa Kwaresima na kwa namna pekee Jumatano ya Majivu kwamba ni siku ambayo tunaanza rasmi mfungo wetu wa Kwaresima.
Ndiyo.
Labda niseme tu kwamba kumekuwa na changamoto nyingi ambazo vijana wamekuwa wanapitia.
Ndiyo.
Lakini ni katika changamoto hizo ndizo zinaweza tukaanza kuzijadili. Lakini niseme tu kwamba kwa ufupi wengi wanaielewa Jumatano ya Majivu.
Ndiyo.
Sasa katika wale wachache ambao hawaielewi au wamesahau, wanasahau kwa sababu kadhaa.
Ndiyo.
Sababu mojawapo ni swala la ufahamu wa kimasomo na elimu ya dini. Kwa ufupi ile elimu ya dini, teolojia na mafundisho kwa ujumla.
Ndiyo.
Kwa sababu kwa bahati mbaya vijana wengi wanapoanza baada ya kumaliza mafundisho ya kipaimara hawapati muda wa kutosha wa kukaa kufundishwa elimu ya dini.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio maana utakuta hata mwaka 2016 tulikwenda Mafia kwenye kikao cha halmashauri walei, na kule tulifikia azimio la Mafia la tunaliita Mafia Lay Accord, kwamba kamati ya halmashauri walei jimbo pamoja wakishirikiana na kamati ya kichungaji na ikiwezekana na liturujia waje na mafundisho endelevu kuhakikisha kwamba huyu kijana analelewa kuanzia baada ya kipaimara mpaka wakati anakwenda kwenye ndoa, awe na mafundisho endelevu.
Ndiyo.
Na tulisimamia kwenye neno la Mungu kutoka Zaburi ya 11 mstari wa 3, anasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo tukiweza kuendelea kuwajenga vijana wetu kwenye uelewa huu wa neno la Mungu, kwenye uelewa wa elimu ya dini, imani Katoliki, tutaweza kuwapata vijana wengi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hapo nafikiri wengi ndio wanapopotea. Wengi wanajua tu kwamba hii tunaanza Jumatano ya Majivu, basi tumemaliza, tunaendelea na Kwaresima.
Tumemaliza.
Lakini msingi wa Jumatano ya Majivu wengi wanaokosa.